Kuwa application ya Libazon Tanzania sasa uweze kuuza na kununua bidhaa kwa gharama nafuu na kufikishiwa mzigo wako popote ulipo. Jiunge sasa. Libazon imerahisisha biashara mtandaoni.
Jeshi la Polisi mkoani Njombe limekamata mtandao wa wezi na kuokoa mali zilizokuwa zimeporwa kwa wananchi. Kamanda wa Polisi mkoani Njombe, Hamis Issa, amesema hayo leo Aprili 17 mwaka 2020 kuwa wanamshikilia Dickson Mchele anayedaiwa kuwa kiongozi wa mtandao huo akiwa na mali mbalimbali zilizoibiwa kwa wananchi.
Akamuuliza yule aliyempa, vipi? Akasema hivi, kile kibuyu umekosea masharti. Akasema sasa nifanyeje? Akaambiwa kakitupe kwenye njia panda yoyote. Lakini yule kijana katika hali isiyo kawaida akaamua kuchukua maamuzi magumu, akajinyonga. Na alipojinyonga, haya maneno nayoongea hivi ameyaandika mwenyewe kwenye karatasi yake. Samahani mizimu, nimekosea masharti. Samahani familia yangu, samahani mganga wangu ulionipa masharti, nimekosea masharti, nimeamua kujitoa duniani kwa kujinyonga. Na hiyo karatasi ipo na imeandikwa hivyo.
Kuna mtu yote anashikiliwa kutokana na tukio hilo?
We kama mtu amejinyonga mwenyewe na ametoa taarifa hizo, utamshikilia nani? Labda tuishikilie ile karatasi iwe sehemu ya vielelezo kwa ajili ya kujua ni nini kimetokea.
Kamanda, na tuseme.
Na kwa leo hii bahati nzuri tumeweza kubaini mtandao wa watu ambao wanashiriki wizi wa namna hii. Na wizi huu sasa, mtandao huo tumeunasa, na mtandao huu una watu ambao wako Songea, mtandao huu una watu ambao wako Mafinga, mtandao huu kuna watu wako Mbeya. Kwetu hapa Njombe, mtandao huu unamshirikisha mtu mmoja anaitwa Frank Mshele ama Dickson Mshele. Huyu ni mtu ambaye ana kikundi cha vijana ambao ni wezi. Wakishavunja majumba ya watu wanamkusanyia, na yeye ana gari aina ya Ipsum inabeba usiku kwa usiku inapeleka Songea. Na ikifika Songea kuna mtu mmoja anaitwa Hasani, yeye ni fundi TV, anazipokea hizi mali na baadaye anazibadilisha badilisha sura ama anabadilisha badilisha muundo na kuziuza. Na sasa hivi tumefanikiwa kuwapata hao vijana, na mbele yangu hapa kuna vitu mbalimbali. Tukianzia upande ule kule, zile ni TV. TV hizi zimeibiwa hapa Njombe, na TV hizi zina ukubwa tofauti tofauti, na bahati nzuri kuna baadhi ya watu wameshazitambua, zimeibiwa kwa watu maarufu.
Subscribe Mwananchi Digital.